Yusufu Hamisi Bakari Chikoneke. Jina langu la sanaa naitwa Queen Kidoti. Na mimi ni mtoto wa nne katika familia yetu. Historia ya sanaa nimeanzia mwaka 2017. Ilikuwa mkoa wa Lindi. Tuliendaga kushuti Mtwara, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa mimi kushuti. Ilikuwa 2017. Hivyo vitu waga nilikuwepo navyo kwa sababu nilikuwa napenda kuigiza na nilikuwa napenda kuimba. Safari ya kutoka Lindi kuja huku Dar ni kuna rafiki yangu alikujaga kule Lindi mkoani kuja kufanya biashara zake. Kwa hiyo katika kufanya biashara akaniambia, unaonaje tukaenda Dar kuanza maisha? Mimi nikaona sio mbaya, ngoja niende nikaangalie, na labda hii kazi yangu ya kuigiza labda Mungu anaweza akaniona na yeye. Kuna sehemu moja hivi tulikuwa tunatembea tembea. Kwa hiyo katika kutembea tembea tukakuta kundi linaigiza. Sasa ukiangalia na mimi kuigiza ndo najua kuigiza na napenda. Kwanza napenda sanaa. Kwa hiyo baada ya kuliona lile kundi tukaenda pale, nikasema jamani, na mimi najua kuigiza. Kwa hiyo vipi naweza nikaingia kwenye hilo kundi lenu? Wakaniambia yeye unaweza ukaingia. Kwa hiyo bahati nzuri tukapokelewa na mimi wakanikubalia kuwepo kwenye lile kundi. Filamu ya kwanza baada ya kuingia katika hilo kundi ilikuwa ni Jicho la Shetani.
Unaonekana una furaha sana na wakati ndugu yako ampotea.
Ndugu yangu?
Yaani wenzako wanahangaika wananitafuta ndugu yako, wewe upo tu mtaani una relax.
Wewe ni nani kwani?
Wewe ndo kaka mkubwa, mtafute ndugu yako, acha ujinga.
Filamu nyingine ambayo nimecheza ni Jipu.
Haya mapenzi mbona yananikosesha raha, yeah. Haya mapenzi mbona yananikosesha raha. Nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Jipu, jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Nasema jipu, jipu limenivimba.
Sikiza nikwambie. Afu mada zako sitaki kuzisikia, umenielewa sijui. Kwanza wewe kutaki nani? Mimi sikutaki. Wewe mgonjwa nini? Yaani tena iwe mwanzo na mwisho, sijui unanielewa?
Vileje?
Wewe lofa nini?
Vile.
Mtafute mtu mwingine bwana, mimi sikutaki bwana, mimi mke wa mtu.
Mimi lofa.
Ona kwanza ndevu zake kama unaenda kufukua makaburi.
Mimi lofa.
Uhusika ni mzuri kwa sababu walinielekeza kwamba nitumie lafudhi ya nyumbani Mtwara. Kwa hiyo kiupande wangu ilikuwa vizuri sana na nikaitumia kama walivyokanielekeza. Nyimbo ambayo nimeifanya katika nikiwa kwenye kundi la Mpate Gang inaitwa Mama Mage.
Shoga yangu, naomba leo nisuke vizuri, maana siku zile ulivyonisuka.
Hey, yani leo shoga nataka nikusuke leo, nikutoe kitu hatari. Hey, shoga, mwangalie yule. Hey, mwangalie alivyopauka.
Shoga, nimemuona.
Ai, kapauka uso pai kwa anajikuta mzuri.
Shoga, mzuri angekuwa yeye. Wazuri wako huko Oysterbay, awe yeye.
Anajishaua hatari hapa mtaani, anajikuta yeye queen.
Anajiona sister du. Masista du wako huko Oysterbay bwana.
Makubwa mwenzangu.
Hii ni sauti ya Queen Kidoti, wameuchokoza moto wa chuma kwa mara nyingine tena. Shoga naomba unitue, wala sina haja ya kuzozana nawe. Bibi we naomba unipoteze, wala sina muda wa kugombana nawe. Tayari ushanizushia eti kuna maneno niliyokwambia, unanichafulia tena ukome kunifuatilia.
Kiugomvi na wewe Mama Mage, naomba unielewe Mama Mage, leo nasema na wewe Mama Mage, naomba unielewe Mama Mage, yamekushinda.
Hiyo nyimbo ya Mama Mage kuna changamoto kidogo aga zilitokeaga. Kwa hiyo kuna mambo fulani hivi ya kiumbea, yani mambo ya wanawake kama mnavyojua. Kwa hiyo kuna mambo alinizushia ni sio ya ukweli na mimi siyajui. Yaani mambo ya umbea. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya kwa vile kipaji nacho, nikaamua ngoja niende studio nikaifanya hiyo nyimbo ya Mama Mage, ina maana nimeenda kumkataa, sitaki ugomvi na yeye. Hiyo kweli, kwa sababu unakuta watu wanakukatisha tamaa. Oh, wewe kwenye sijui kwenye sanaa, sijui kwenye kuimba utafika wapi? Wanaanza kukupa mfano wa watu ambao wewe mbona fulani amenini ameimba hajafika kokote, mbona fulani ameigiza hajafika kokote. Ila mimi kiupande wangu siwezi nikakata tamaa wakati hichi kitu kipo ndani ya moyo. Napenda sana sanaa, napenda kuigiza, napenda kuimba. Kwa hiyo hata kama mtu akija kunikatisha tamaa, kwangu mimi cha kwanza mashabiki zangu ninachowaambia waendelee kunifuatilia na waendelee kunisapoti. Na nyimbo ipo. Hiyo nyimbo inaitwa Wivu. Kwa nini Wivu? Kwa sababu unajua yani kwenye masuala ya mapenzi unakuta yani wivu lazima. Kwa hiyo unakuta kuna wivu mwingine yani unakuwepo mpaka unakera. Yani kwenye wivu yani unapitiliza inakuwa matatizo sasa. Hivi mwenzenu nifanye nini? Mume wangu aniamini. Hivi mwenzenu nifanye nini? Mume wangu aniamini. Ona nikienda sokoni na nyuma ananifuatia.
Hivi mwenzenu nifanye nini? Mume wangu aniamini. Hivi mwenzenu nifanye nini? Mume wangu aniamini. Ona nikienda sokoni na nyuma ananifuatia. Hata nikienda chooni dirishani ananichungulia. Hata nikiweka simu chaji anakuja naipekua, eti anaangalia meseji na baada muda ananibutua. Ona nikiweka simu chaji anakuja naipekua, eti anaangalia meseji na baada muda ananibutua. Mume wangu tayari nimeshajua ndio unasumbua. Oh, mume wangu.
Mimi cha kwanza ninachoweza kumzungumzia Mpate Gang, kwanza namshukuru, nashukuru kwa support yake na kundi la Mpate na mwenyewe Mpate Gang. Kusema ukweli, kwanza ana moyo wa kipekee. Yaani katika nimetoka huko kusini mpaka nimefika hapa, kwanza nimekaa kwenye makundi mengi sana, nimekaa kambi, nimefanya kazi nyingine sana nyingi tu kwa huko huko kusini. Lakini nimeona utofauti. Ukifika kwenye kundi la Mpate Gang, wewe mwenyewe kwanza cha kwanza una enjoy. Kwanza hana roho mbaya, na ana moyo wa kutoa. Na mimi binafsi yangu cha kwanza namshukuru kwa kunishika mkono na anaendelea kunishika mkono. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru mashabiki zangu na naomba muendelee kunifuatilia na muendelee kunipa support. Nyimbo yangu Mama Mage inapatikana, ipo YouTube, video tayari na nyimbo ipo na nyimbo zingine na kazi zangu zote za movie nilizozitaja zipo zinapatikana YouTube. Ukienda YouTube unaandika Mpate Gang, zinakuja zote, zinakuja movie, zinakuja hizo nyimbo nilizozisemea na movie nyingine mpya